Sasa hivi Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz mambo ni bam bam. Kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady ukipita pale sasa hivi unakutana na goma la taifa wanaita hivyo linaitwa Shu. Bana, sasa wengi mlikuwa mnazungumza sana hapo mwanzo kwamba Zari bana support kazi za mzee na vitu kama hivyo hapo. Huu mwezi wa pili huu kuna kitu unakileta, lakini pia kuna kitu ambacho utaondoka nacho. Yaani huu mwezi utapita na watu, niamini mimi, tunaumaliza fresh tu, lakini kuna kitu kitatokea. Halafu tunza haya maneno yangu, hifadhi sehemu tu. Kama una kisimu chako hivi, rekodi halafu hifadhi, wewe hifadhi tu, niamini mimi, wewe tunza. Wewe tunza tu, utanikumbuka. Kuna ngoma moja ya Diamond Platnumz anasema utanikumbuka. So utanikumbuka kama utatunza haya maneno, kwa sababu naona mengi sana ambayo yanakwenda kujiri. Kwanza mapendo ni ya hali ya juu na raha ni mingi sana kwenye mwezi huu hapa wa pili, mwezi ambao mimi nikujuze tu hii hapa nakupa code kidogo, wewe ambaye upo kwenye mahusiano na mwezi ndio hivyo tumeuanza wa mapendo. Sasa kama mbebe wako bana anaamini, anakuaminia sana, ama wewe kama unamwaminia sana huyo mbebe wako, unamwaminia sana mbebe wako, pita kwenye press ya comments za Hot Chamber hapo chini. Kuna sehemu moja hivi imeandikwa comment hapo chini, niandikie kile ambacho, mwandikie mbebe wako kile ambacho una feel kwake, una feel aje, halafu mwambie itazama Hot Chamber next time mimi nitapita na ujumbe ambao wewe umeuandika. Mimi nataka mtu anayejiamini. Unaweza kupita na jina la bebe wako, mwambie mwa fulani vile nakufeel na vitu vingine ayeye. Sasa huu ni mwezi ambao ningetamani watu wa WhatsApp, mafundi, wataalamu mliotengeneza WhatsApp huko na CEO, mngeenda kwenye sehemu ya status pale ya WhatsApp mkatoa sehemu iliyoandika mute. Huu mwezi bana, sehemu ya mute inaweza ikafanya kazi sana, itatumika mno. Sijui kama mnanielewa, lakini kama mnanisikia, sehemu iliyoandikwa mute kwenye WhatsApp, wataalamu, mainjinia, embo mngefanyia kazi hapo. Ningetamani mniandikie kwamba mafundi wako kazini sasa hivi wanaifanyia kazi, ingetolewa kwenye huu mwezi. Manake I don't know, watu watapostiwa sana, lakini sijui watakavyokuwa wanajiona wenyewe huko. Kubwa zaidi, hakikisha mbebe wako huyo mbebe wako akikuposti, unamwambia nitumie views nione bana, wameniangalia watu wangapi, maana inaweza kuwa anajiona mwenyewe tu. Bahati iliyo mbaya, nimeomba WhatsApp watoe hiyo sehemu, kwa sababu unaweza kupostiwa ukatazamwa na watu wengi, lakini kuna yule ambaye amedanganywa kwamba yuko peke yake akawa muted pia peke yake. Kwa hivyo WhatsApp, kilio changu mwezi huu, sehemu ya mute itolewe kidogo. Hii sehemu kidogo ipumzike. Huu mwezi tuna mambo mengi sana ya kuyashuhudia bana. So kama mnanielewa bandugu, itakuwa fresh sana hiyo sehemu ya mute itolewe. Asante na kurudisha kwenye mapendo ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Huyu ni Nillan. Kwa mara ya kwanza bana nimeona Zari na Nillan, huyu mtoto ambaye wengi huwa wanasema muda mwingine kwamba Diamond hapa bwana, should check DNA bro. Watu wanaamini kwamba DNA ingefanyika hapa bana, sijui kwa nini. Nahisi kwa nini watu huwa wanaamini kwamba DNA ingefanyika hapa. Watu wanaamini hivyo. Tunaelewana tu hivyo basi bwana, kwa sababu wameishia upendo. Na nimesema pia kwamba huu mwezi umeanza vizuri sana. Tangu juzi nimeona Diamond Platnumz akampost Zari the Boss Lady kwenye Instagram yake akiwa ana promote ngoma ya Mapozi. Niliona ajabu. Sema Diamond Platnumz amalize utata tu. Wewe Shakibu naye kama unatuchelewesha hivi bana. Washikaji bana wawane tu. Unajua sisi bana na sisi tu wa kweli muda mwingine. Bwana hii kapo kama ina vitu fulani hivi ingefika mbali. Kwa sababu bado kuna bondi kubwa sana ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, bado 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 sana. Hizi nyota bana, kama kuna kitu hapo ndani. Hivi kuna wataalamu kweli wa nyota mnaitazama Hot Chamber sasa hivi, mnaweza mkatujuza kwamba hapa iko jambo bro. Tuzungumze lugha moja tu. Unajua mimi niwaambieni ukweli, nyinyi ni familia. Sasa kama familia, tutete kidogo bana. Mnafikiri nini kipo kati ya Zari na Diamond Platnumz? Mengine hatuyajui, si akina fulani huku tunapata shida sana bana. Hebu twende sawa. So kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady ameshare video clip yake akiwa na Nillan wana promote na kuenjoy na goma linaitwa Shu la Diamond Platnumz kutokea SA South Africa. Mapendo yamekuwa mengi sana. Nimesema huu mwezi tutaona mengi sana. Bandugu, niamini mimi. Ila fresh tu kilo safi. Enjoy na Shu. Kama upo maskani hivi, unaweza pia ukaplay goma la Diamond Platnumz inaitwa Shu, lile vibe pia wewe ukapita nalo. Asante, chao. Binamu yako hapo kuitwa Samba. As I told you binamu, wewe ni binamu yangu sana. Baada ya muda mfupi sana mimi nikirudi hapa nitakuwa na story mob na nitapita na jumbe zenu zile ambazo au vipi? See you next time.